Bismillahi rahmani rahim. Naam, wapenzi wa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena alhamdulillah tunakutana katika chaneli hii tukipata kisa kingine muhimu sana. Kisa kinakwenda na anwani kinasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uthmani bin Madhuun, au tutakiita Uthmani bin Madhuuni na kisa cha mke wake. Kwa nini nimeamua kuleta kisa hichi? Kisa kina mafunzo fulani hivi ambao ningependa wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV tujifunze mafundisho hasa hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaokwenda nao. Hichi kisa kitatusaidia kujifunza vitu fulani vinavyofungamana na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kabla sijakwambia kisa hiki kina malengo gani na kitakuwaje, kwanza ni kusihi wewe ambaye unasikiliza tu na kufuatilia bila ya kusubscribe, hebu subscribe hapo katika channel yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine tutakapokuwa tunavirusha hapa. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwana ABALQAASIM Online TV, mwanafamilia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufanyie wepesi katika majambo yetu. Sasa inshallah nataka tuingie katika kisa maalum. Kisa hiki kama nilivyoambia kinamhusu Uthmani ibn Madhuun. Uthmani bin Madhuuni ni nani? Uthmani bin Madhuuni ni ndugu wa Mtume wa kunyonya ziwa moja kwa mama Halima Saadia. Wakati Mtume ametolewa kwa mama yake Mama Amina, alipokwenda Sham kwenda kulelewa na Bibi Halima Saadia, kule alikutana na ndugu zake wengine wa kunyonya nao. Mmoja alikuwa ni huyu Uthmani ibn Madhuuni. Sasa siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoka zake msikitini anarudi nyumbani kwake. Sasa wakati anarudi nyumbani, alipofika karibu na nyumbani kwake akamkuta Mama Aisha pamoja na wanawake wengine wamekaa wanapiga stori zao za wanawake. Unajua ndugu mfuatiliaji, ni kwamba hawa wanawake kuna kipindi huwa wanakaa halafu wanazungumziana habari zinazohusu waume zao, japo ni hatari wanaifanya, kwa sababu mwanamke kuzungumza mbele ya mwanamke mwenzako kwamba mimi mume wangu ananifanyia kadha ananifanyia kadha, mbele ya mwenzako ambaye huna uhakika kwamba yeye anayapata yale, na hata kama angelikuwa anayapata bado pia ni makosa kuzungumza vitu kama hivyo. Lakini hawa walikuwa wanazungumza mambo ya kheri, bali mume wangu husoma sana Qurani, bali mume wangu hufanya kadhaa. Lakini wanawake zetu sisi wakikaa huzungumza mpaka mambo yale ya ndani kabisa, na wanayazungumza mambo ya ndani sio kwa lengo labda la mtu kutaka kujifunza, lakini wanazungumza mambo ya ndani kwa lengo labda la mtu kutaka kumuonyesha mwenzake kwamba yeye anapata vitu fulani muhimu wenzake hawavipati. Tunaambiwa katika sheria, si vizuri kuzungumza furaha yako kwa mtu mwenye huzuni. Si vizuri kuzungumza neema zako kwa mtu ambaye unajua hana neema. Si vizuri, haipendezi, kwa sababu kullu dhi ni'matin mahsud. Mtume anasema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Sasa leo huyu mke wake Uthman ibn Madhuuni na yeye alikuwa amejichanganya pamoja na Mama Aisha na wengine wanapiga stori zao. Lakini wakati wanapiga zile stori, ikaonekana kwamba yule mke wake Uthman bin Madhuuni alikuwa mnyonge sana. Kwa hiyo mke wake Uthmani ibn Madhuuni na yeye alikuwepo katika kile kikao. Mtume alipopita pale akawaona wanawake wote wako na furaha, isipokuwa huyu mke wa Uthmani ibn Madhuuni alikuwa mnyonge sana. Lakini wakati huo hata Mtume hakumjua yule mwanamke ni nani. Mtume alipoingia ndani kwake, Mama Aisha alimfuata. Baada ya mazungumzo, Mtume akamwambia Aisha, nimekuoneni nyote mko na furaha sana, lakini mbona kuna mwanamke mmoja nimemwona mnyonge, hana raha, hana amani. Ni nani yule? Nimemwona kama kapoteza direction hivi. Mama Aisha akamwambia, yule ni mke wa ndugu yako Uthman bin Madhuuni. Mtume akamwambia, sasa ana nini? Mama Aisha akasema, mimi sijui. Mtume akasema, niulizie nijue ana tatizo gani. Mama Aisha siku ya pili alimuuliza mkewe Uthman ibn Madhuuni, akamwambia, umetutia unyonge mpaka imefika mahala Mtume wa Mungu anataka kujua una tatizo gani. Yule mama akasema, tatizo langu ni moja, ni kwamba nyinyi wakati wenzangu mnazungumza raha mnazopata majumbani mwenu na waume zenu, mnavyoishi kwa amani na furaha, mimi mwenzenu mume wangu si enjoy na yeye. Kwa nini? Akasema, mume wangu ni darueshi sana. Mume wangu akirudi kuswali swalatul ishai anatandika msala tena, anaswali swala zingine, akimaliza anakwenda kusoma Qurani, akimaliza alfajiri imefika anakwenda msikitini, akiamka asubuhi anaamka na saumu.
Kwa sipati muda wa kuenjoy na mume wangu, yani kufurahi na kustarehe, sipati muda huo wa kuenjoy na mume wangu, kitu ambacho mimi kinaninyima raha na kinaninyima furaha. Mama Aisha akarudisha majibu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipochukua yale majibu akajiuliza, ikiwa hivyo ni kweli, nitamwambiaje Uthmani ibn Madhuuni? Unajua kuna mambo mengine kumwambia mtu kwamba mke wako kaja kanishtakia kadha wa kadhaa inakuwa ngumu. Hebu fikiria wewe unaonifuatilia. Mtu anakuja, mwanamke anakuja kukwambia shida ya mume wake, kwamba mume wangu anitosheleze, mume wangu hivi na hivi na hivi. Utaanzaje kumpa taarifa yule mwanaume? Kwa unachotakiwa kufanya sasa, Mtume akawa anatafakari, nikimwambia hata nielewaje? Mtume akawa anaogopa kueleweka vibaya. Alichokifanya Mtume akasema, nitatumia hekima zangu. Siku iliyofuata wakati wa dhuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia zake msikitini. Ameswali kumaliza, akamwona Uthmani ibn Madhuun. Alipomwona akamwita, akamwambia, Uthmani, leo nakualika nyumbani kwangu, twende tukale pamoja chakula cha mchana. Kitu ambacho Uthmani ibn Madhuuni kilimfurahisha. Akatoka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Aisha, andaa chakula. Wakati Mtume anamwambia Uthmani, karibu tukae kwenye meza tule, au karibu tukae mahala tule, Mama Aisha ameandaa chakula. Uthmani bin Madhuuni akamwambia Rasulullah, samihni, tafadhal. Nini? Akasema ana swaimun, nimefunga sunna, kwa hivyo siwezi kula chakula. Jambo la kwanza Mtume akathibitisha kwamba ninachoambiwa kwamba huyu mchana kutwa anakuwa amefunga tu. Mtume akaona ni kweli. Sasa kabla hata hajamuuliza, akaambia, ya Uthman, hivi wewe kiigizo chako ni nani katika hii jamii, katika hii dunia, nani ambaye unamuigiza? Uthman bin Madhuuni akasema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, sisi tunatakiwa tuwe na kiigizo chema. Wewe ya Rasulullah, nitamwiga nani kama sio wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama kweli Uthman unaniiga mimi, akamwambia, atuswali al-lail, unaswali swala za usiku kweli wewe? Uthman akasema, Rasulullah, mimi ninavyoswali swala za usiku huyo mke wangu mwenyewe anipati kwa muda maalum. Mtume akaona niloambiwa ni kweli, kumbe huyu anaswali sana usiku, mke wake apate haki yake. Akamuuliza, watasumu nahar, na unafunga mchana wewe saumu za sunna? Akasema, Rasulullah, leo hii yenyewe pia unavyoniona pia nimefunga. Yaani mimi ya Rasulullah niko busy tu na Mungu wangu kuliko na kitu kingine chochote. Mtume akamwambia, basi la tafal dhalika, Uthman, usifanye hivyo. Mimi ni mcha Mungu kuliko wewe, lakini mimi nusu usiku nasoma Qurani na swali, na nusu usiku na starehe na wake zangu, lakini mchana sifungi siku zote. Kwa hivyo tafadhali nenda kampe haki yake mke wako. Kwa mchezo huu utakuwa unamdhulumu mke wako. Inawezekana hajakwambia, lakini kama maisha yako ni haya, unamdhulumu mke wako. Nenda kadili naye, nenda kafurahie naye, usijifanye kufunga muda wote, kuswali muda wote. Hapana, hakika mke wako pia ana haki yake kwako. Uthmani ibn Madhuun akarudi nyumbani kwake usiku ule. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usifanye hivyo kwa sababu mimi ni mcha Mungu kuliko wewe, na lakini napata nusu ya usiku na starehe na wake zangu, na nusu ya usiku na kuwa na Mola wangu. Kwa hivyo gawa ule usiku, nusu kwa ajili ya mke wako, nusu kwa ajili ya wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini na siku za mchana pia usifunge siku zote. Unatakiwa ufunge angalau Alhamis na Jumatatu, au uchague siku za kufunga, lakini sio muda wote utakuwa umefunga ukamhini mke wako, utakuwa unadhulumu haki ya mke wako. Kwa hivyo jitahidi sana kuwa balance, kwamba nusu kwa ajili ya Mungu wako, nusu kwa ajili ya mke wako, kwa sababu naye ana haki zake za msingi. Ukizinyima hizo utakuwa umemdhulumu. Uthman bin Madhuuni akamwambia, ya Rasulullah, nimekusikia. Na hii nitoe wito kwa Waislamu wenzangu, hasa katika huu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna watu wanakuwa wako busy sana kiasi ambacho hawataki kukutana na wake zao. Jamanini, hatujakatazwa kufanya ibada za usiku, na tufanye ibada za usiku, tuswali, tufunge, tufanye kila tunaolifanya, lakini tuhakikisheni kwamba usiku tunagawa angalau kijinusu kidogo kwa ajili ya kukaa na wake zetu na kustarehe nao na kuzungumza nao, kwa sababu na wao wana haki zao za msingi. Japokuwa kwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujipinda zaidi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kama katika miezi ya kawaida ilikuwa unafanya ibada zako labda kuanzia saa 7 au saa 8 na kuendelea, mwezi wa Ramadhani unaweza ukazianza mapema, lakini hakikisha mke wako anapata nafasi. Mke akikudai, akikuita, akikwambia na kuhitaji, Kamsikilize. Mtume alishafanya hivi mara nyingi sana. Tutakuja kuelezana kwa sababu darasa ndo zinaanza za Ramadhani hivyo, kwa tutakuwa tunaambiana taratibu taratibu kwamba vitu gani. Japokuwa kuna wengine hujitia shughuli makusudi kwa sababu ni wagonjwa. Unapokuwa mgonjwa huwezi kwenda katika ile safari na mwenzako, mwambie tu, wekaneni wazi, mshughulikie matatizo yenu. Lakini usiache kukaa na mwenzako na we ni mgonjwa ukashindwa kusema, utashindwa kupata msaada. Anayeumwa katika wanandoa, yule ambaye kwamba anajua tatizo aseme. Ziko dawa, kwa mfano iko dawa ya miti saba. Dawa ya miti saba unapoitumia kama wewe una tatizo la kureact, huwezi kwenda vizuri katika ile safari. Ukitumia dawa ya miti saba inaweza ikawasaidia vizuri na mambo yakaenda vizuri. Kwa hivyo kwa nini msizungumze? Zungumzeni. Kuna wengine wanashindwa kwa sababu wana mashetani. Anakuwa hasikii ladha kukaa karibu na mwenzake, hasikii amani kuwa karibu na mwenzake kwa sababu kuna mashetani. Kuna majini mahaba aina nne ambao tumewasema. Kuna yule jini anaitwa Ashiqu, kuna Ummu Laila, Ummu Muldami na kuna yule Leyun. Wanaweza wakasababisha mtu akawa hataki kuwa karibu na mwenzake. Kuna dawa inaitwa Anabati Munawwara, inaweza ikatumika kwa kesi hizo na mkawa mko sawa sawa. Lakini wengine inawezekana ndani ya nyumba tu kuna vitu vibaya vimewekwa katika nyumba, inafikia mahala vile vitu vinafanya wale watu wasiaminiane, wasiishi kwa amani. Kuna dawa inaitwa Khaizaran, unaweza ukaitumia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mnatakiwa muzungumze na watu, muishi vizuri mtu na mke wake. Kwa ndani ya mwezi wa Ramadhani isiwe ni advantage ya kunyanyasa wanawake katika nyumba, na vile vile ni washauri muwapunguzie kazi wake zetu katika nyumba. Wanawake wengi hawapati hata muda wa kusoma Qurani, hawapati hata muda wa kujifunza mambo mbalimbali ndani ya Ramadhani, kwa sababu muda wote wanatengeneza mafutari tu, wanatengenezea waume zao mafutari. Kwa wapeni time wanawake wafanye na wao ibada zao ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo huu ni wito maalum. Uthman ibn Madh'un aliporudi nyumbani kwake siku hiyo, mashallah, alifanya fujo nzuri sana. Nikisema hivyo nimeshaeleweka. Alifanya mambo makubwa sana. Ikafikia mahala siku ya pili mke wake akaonekana katika vile vikao amekaa na kina mama Aisha. Jambo linalozungumzwa jambo si jambo, alichekeshi mama yule mama ye kicheko. Mpaka Aisha akamuuliza, mbona leo unacheka sana kuliko sisi wote? Yule mwanamke akasema, lakad wajadtu ma wujidatin nisa, nimekipata kile ambacho wanakipata wanawake wenzangu. Sasa hivi nasikia furaha, niko na amani na niko mwepesi sana. Alifurahishwa. Kwa wakati mwingine wake zetu furaha zao zinatokana na sisi wanamume. Tunatakiwa sisi tuwafurahishe, tuwe nao pamoja, tuwafanyie mambo mazuri, hasa ndani ya Ramadhani. Tusiudhiane, tusipeane stresi, tuishi nao vizuri, tusiwape majukumu makubwa. Mtu kakosa tu kutia chumvi aanze kuwaza huyu mwanaume leo akija atakulaje chakula hiki? Hapana, tufikie mahala tusipeane stresi. Huu ni ujumbe wangu wa kuikaribia Ramadhani. Inshallah niwatakie wote ambao Allah atatuwafikisha kuingia, kama Allah atatuwafikisha kuingia katika Ramadhani, basi niwaambie Ramadhan karimu, na tutakuwa na darsa mbalimbali zinazohusu mwezi wa Ramadhani. Lakini wahusie wale ambao kwamba wanahitaji kuingia katika dua ya wikaya, namba ni 0711781328. Jiunge kwa namba hiyo, piga simu huko, utafahamishwa namna ya kuingia katika wikaya. Ahlan wasala kwa wale ambao kwamba tayari wameshajiandikisha, wengine wamesha support, kuna watu wameshatoa mbuzi wao, kuna watu wameshatoa pesa, kuna watu wametoa vitu vingi, na kuna watu wameahidi kufanya mambo mengi sana kwa ajili ya wikaya. Tunawaambia ahlan wasala, tunafurahishwa na hilo na Mungu anafurahishwa zaidi. Lengo na madhumuni ni kusaidia watoto yatima. Kwa hivyo siku hiyo tutakuwa na watoto yatima, tutamlilia Mwenyezi Mungu. Sio siku ya kukosa. Mwezi 17 Ramadhani ni siku nzito, siku kubwa ya watu kumlilia Mola wao, kama vile masahaba katika vita vya Badri walivyokuwa wameuawa, wengine wakaua pale. Masahaba 313 wamepigana na watu 1000, na sisi uchache tutakaokuwa nao tutapigana na watu wengi wanatufanyia mambo mabaya. Lakini pia vile vile wale watu ambao kwamba hawana kheri yoyote, kila wanalofanya liendi, basi kwa sababu siku ile ndio iliteremka Ramadhani, iliteremka Qur'ani jumlatan wahida, basi na sisi tutateremshiwa kheri na Allah jumlatan wahida. Lakini vile vile wale watu ambao majambo yao yamejifunga, kuna watu mambo kila wanalofanya milango haifunguki, basi kwa kuwa ilipatikana fathu Maka ndani ya Ramadhani, basi na sisi itakuwa ndo fathu ya maisha yetu kuwa sahali. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika majambo tunayoendea. Inshallah, jina langu naitwa Sheikh ABALQAASIM, namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Karibuni sana katika dua ya wikaya. Lakini wakati huo kila Jumatano na Jumamosi tupo Kigamboni Magogoni, Masjidi Raudha, tunafanya dua pale. Karibuni sana sana sana, na dua ni bure kabisa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.